Daktari, tulizungumza kuhusu wadada wanaokwenda gym, lakini hatukuzungumza kuhusu wakaka ambao wanabeba vitu vizito kwenda gym. Hawa wanapata faida kwa namna gani, lakini pia athara zao ziko vipi?
Wakaka wengi wanaokwenda gym, kwanza ni jambo zuri pia. Unaona watu wakienda gym wana build muscles, wanatengeneza six packs na nini, ni jambo tu zuri, sio mbaya. Lakini the issue ni how heavy, ni kwa kiwango gani unafanya hiyo gym, ni kwa uzito gani unafanya hiyo gym, ni kwa namna gani unafanya hiyo gym, inakuwa na athari zake. Mfano, kijana anakwenda gym, anafanya mazoezi mazito kila siku, anatengeneza six pack, anatengeneza misuli, anafanya nini heavy, ananyanyua vitu vizito zaidi, eh? Lakini sasa kukaa gym muda mrefu na kufanya mazoezi mazito, tunasema overtraining, kunasababisha vichocheo vya uzazi, cortisol hormone huwa inateremka, inakuwa elevated. Ile cortisol hormone inakuwa elevated.
Cortisol hormone ndo kitu gani, daktari?
Cortisol hormone ni kichocheo ambacho kinakuwa kinazalishwa kwenye part of the brain inaitwa hypothalamus part of the brain. Kinapokuwa elevated, kinapokuwa juu cortisol hormone, hormone ya testosterone hormone pamoja na hormone ya estrogen hormone, kijana wa kiume anakuwa amevimba misuli, ana six pack, lakini nguvu za kiume hakuna. Kwa nje unaweza kumwona kijana amevimba misuli, ni kipande cha mtu, lakini hana uwezo. Vijana wanafeli hapo kwa sababu amefanya over gym, amefanya overtraining, amefanya zaidi.
Kwa sababu ya kubeba vitu vizito.
Vile vitu anavyobeba ni muscular, kwa hiyo vinakwenda vina suppress uzalishaji wa testosterone hormone. Kwa hiyo hormone ya testosterone inapokuwa chini pamoja na hormone ya estrogen hormone inapokuwa chini, kijana anakuwa ni kijana amevimba misuli, well, anaonekana amejaa sawa, lakini uwezo wake wa tendo la ndoa unafeli
Kwa nini kubeba vitu vizito vinapunguza hizo homoni za nguvu za kiume?
kwa sababu mwili unakuwa overstressed. Mwili unapokuwa overstressed, ndipo ile hormone ya cortisol hormone inakuwa inapanda. Ile hormone inapokuwa inapanda, ina suppress, inakandamiza uzalishaji wa testosterone hormone. Mwanaume ni mwanaume kwa sababu ya homoni ya testosterone pamoja na ile estrogen hormone. Sasa zinapoonekana zile zalisho za kutosha, zinapelekea huyu mwanaume anakuwa ni mwanaume jina, kipande cha mtu, bonge la baba, misuli kibao, lakini huko ndani nyumbani hali yake tete, hali mbaya kuliko kawaida. Sasa sikiliza kitu kingine.
Ndio.
Lakini pia kufanya overgym, kufanya mazoezi zaidi kuliko kawaida kunapelekea lack of libido. Libido ni ile sexual desire. Unakuta hana uchu wa kufanya tendo la ndoa, anapoteza uchu, hamu ya tendo la ndoa. Ndio basi, bana, mimi nafanyaga mazoezi tu bana, mambo yanaisha tu, nafanyaga mazoezi sawa. Ukisikia mkeo nao kaondoka, na wewe useme tu sawa, nafanyaga mazoezi, kwa nini unakasirika? Kwa hiyo unapoteza kuna vitu ambavyo unavipoteza. Unapoteza uwezo wa kushiriki tendo la ndoa ndani ya nyumba, unapoteza uwezo wa kumridhisha mpenzi wako, na unapoteza wakati mwingine hata uwezo wa kuzaa.
Vijana wafanye nini hawa, daktari?
Training ya gym au utendaji wa mazoezi ya mwili kwa vijana yawe yenye kiasi kinachotakiwa kisayansi.
Kiasi gani?
Mfano, sio kila mtu anayekwenda gym atafanya the same exercise. Wewe hapa au mimi au yule, tunapokwenda gym, kila mtu ana staili yake kulingana na afya yake na mwili wake jinsi ulivyo. Lakini gym nyingi za center za hapa Bongo na sehemu zingine, mimi nimetembelea maeneo mbalimbali, watu wako kwenye gym wanaenda the same exercise, wanakaa mle muda mrefu, kila mtu atanyanyua hiki, huyu atanyanyua hiki, huyu ni vurugu. Huwezi kupata jambo lolote ambalo linaenda kwa utaratibu mzuri. Kwa vijana wawe na kiasi, na vijana wahakikishe mazoezi yao yale yanakuwa yanajali afya zao, kwa sababu pia tunahitaji vijana kwa ajili kwa mustakabali wa baadaye. Tusije kuwa na taifa la watu walioshona misuli alafu hawazai.
So, wanasema tuna matrainer wetu wanatuongoza sisi.
Hatujui namna gani wamethibitishaje hao matrainer kama wanajua wanachokifanya, kwa sababu kuna mtu anaweza kadhani kuwa trainer ni ile kuonekana umeshiba misuli tu basi. Nafikiri hiyo ndio changamoto tulionayo kubwa.
Lakini kitu kingine ni matumizi ya dawa zinazovimbisha misuli, tunaita body builder drugs, poda.
Wanakwambia poda.
Hizi body builder drugs zinaua nguvu za kiume. Hizi body builder drugs zina interfere hormone ya mwanaume, zinasababisha korodani inanywea, kanakuwa kakorodani kadogo, alafu inapelekea pia hormone ya testosterone pamoja na estrogen hormone kufeli, anabaki kuwa kijana ametunisha misuli, halafu baadaye anakuwa na hali ambayo sio nzuri katika tendo la ndoa. Lakini ukiachilia hapo, inapo interfere hormone, ndio unaona kuna baadhi ya vijana wengi sasa hivi wamekuja, bidhaa wanazitumia lakini hawazijui, zinapeleka stimulating, zinaweka stimulus au zinachochea au zinatia hisia katika sehemu ambazo sio maumbile sahihi ya kazi ya kijana. Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo unajikuta kijana anajisikia sikia katika kufanya kushiriki tendo la ndoa ambako ni kinyume na mfumo mzuri ambao Mungu ameuweka katika maumbile yake. Sijui umenielewa?
Vijana hawa daktari, wakiwa na changamoto hizo, unaweza kuwapatia huduma kuwatibu?
Actually tunazo tiba nzuri sana. Kwanza nina ushauri mzuri kwa vijana. Vijana wanitafute. Vijana, tusipokuwa na vijana ambao wana uwezo wa kumudu tendo la ndoa vizuri, tuna create taifa lenye watu wenye misongo ya mawazo na taifa la watu wasiosonga mbele, kwa sababu kutakuwa na migogoro kwenye mahusiano ya familia, migogoro kwa vijana, na hatimaye taifa halisimami vizuri. Vijana wanitafute na ushauri kwa ajili yao juu ya tendo, juu ya nguvu za kumudu tendo la ndoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, vijana wanitafute kwa ajili ya ushauri wa lishe bora na namna nzuri ya kuweza kuwatibia. Mimi nina virutubisho lishe vizuri ambavyo ni organic. Kijana akitumia potency yake, yani nguvu za kiume zinarudi katika hali ya kawaida. Kwa sababu tunaposema neno nguvu za kiume tunalenga mambo makubwa matatu. La kwanza, erection ability, uwezo wa mnara wa kijana kusimama vizuri. Nafikiri hapo naeleweka. Lakini cha pili tunaangalia pre-ejaculation. Kuna hao ambao chap kwa haraka anaingia tu ashamaliza tayari mchezo. Alafu kuna kitu cha tatu ni libido, sexual desire, yani hamu ya tendo au uchu wa tendo la ndoa. Hivi vitu vyetu vitatu visipokuwa sawa, kijana hana nguvu za kiume. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tuna uwezo wa kumsaidia kijana akawa na sexual desire nzuri ambayo tunasema libido. Kwa kadri sexual desire inapokuwa juu, ule uchu wa kushiriki tendo la ndoa, ndivyo nguvu za kiume zinaongezeka kwake. Tunasema hivyo. Kwa kadri kijana anavyochelewa kuejaculate, kufika mshindo, ndivyo anavyokuwa na potency kubwa. Lakini kwa kadri ambavyo kijana anavyozidi kuwa na erection ability, ule mnara wake unakuwa umesimama masaa mengi, tunasema kijana yuko vizuri. Lakini vijana wengi sasa hivi sio superhero, wamepoteza. Hawa sio superhero, wamepoteza kuitwa vijana ambao ni kings. Mwenzi wako atakuhitaji mfalme wakati una uwezo kule ndani.
Sawa sawa daktari.
Nakushukuru sana.
Wanakupataje sasa?
Mimi napatikana kwa namba ya 0675 74 39 16, 0675 74 39 16, na namba yangu ya mwisho ni 0757 37 19 35, 0757 37 19 35. Na wakaribisheni wote, karibuni sana.
Asante daktari.